Mambo vipi Mtanzania? Naitwa Junior Jacob. Hii ni Matiya TV, lakini pia hii ni The Wisdom. Karibu katika mfululizo wa mada zetu pendwa kabisa, mada ambazo ni za hamasa, mada za kutuelimisha, mada za kututoa katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Karibu sana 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 sana. Leo hii nimekuletea vitu au mbinu bora ambazo zinaweza zikakufanya ukapata furaha au zinaweza zikakupa furaha. Sijui unanielewa vizuri eh? Mbinu ambazo zinaweza zikakupa furaha au vitu ambavyo ukivifuata moja kwa moja lazima ujipe furaha. Kwa nini kwanza nilisema mbinu ambazo unaweza ukajipa wewe furaha? Furaha, tunasema furaha ndio kila kitu kwenye msingi wa maisha ya mwanadamu. Na furaha siku zote hutengenezwa na wewe mwenyewe. Hakuna mtu ambaye analipwa au atakuwa na kazi ya kukufanya uwe na furaha. Hata wale waliokuwa wakiwapeperea malkia na wafalme waliopita bado hawakuweza kukamilisha furaha zao. Jambo la kwanza kabisa katika mbinu za kukupa furaha, sahau yaliyopita. Sijui unanielewa vizuri. Emu yafanye yaliyopita kuwa historia, tena si tu historia, lakini mambo yaliyokufunza na kukufundisha namna ya kuishi na watu. Kama kuna jambo ambalo lilikukuta likakuumiza katika maisha yako kuliko wakati mwingine wowote, fanya kulisahau, jitahidi kusamehe na kusahau. Ukisahau hilo swala halitakuwa likijirudia rudia ndani ya mawazo yako, ndani ya ufahamu wako. Hivyo basi kama yatakuwa hayajirudirudii ndani ya ufahamu wako, tunasema kabisa utajikuta zile stress zinaondoka na unajipa maisha ya furaha tena. Sahau kabisa mambo yaliyopita, yasikupe stress kabisa. Lakini pia swala la pili, usijali vile wanavyofikiria watu wengine. Yale wanayoyafikiria wengine wewe hayakuhusu. Waache wafikirie wao kama wao. Watu wanakufikiria wewe umeshindwa, watu wamekufikiria wewe umefeli, watu wanakufikiria kwamba wewe si kitu katika maisha yao. Sawa, ni wao wanavyofikiria, lakini je, wewe uko hivyo? Ndani yako unajishuhudia upo hivyo? Ndani yako wewe ni mtu mkubwa sana, ndani yako wewe ni mtu wa tofauti sana. Lakini pia swala lingine, usijilinganishe wewe na watu wengine. Wewe ni wewe na wao ni wao. Njia walizopita wao wewe huwezi kupita, na njia ambazo wewe unapita wao hawawezi kupita. Kwa hiyo jua kabisa kile unachokifanya kwenye maisha yako, jua kabisa ni sahihi, ili mradi kweli kiwe sahihi. Hivyo ukijilinganisha na watu wengine utaondoa furaha, kwa maana utajipa huzuni ya kuona kwamba wewe bado hujafika maisha kama ya kwao. Kumbe hutakiwi kuishi kama wao, unatakiwa uishi wewe kama wewe. Pia kuna wakati mwingine utajiona kabisa unakosa mambo fulani eti kwa sababu fulani analo. Huenda huyo jamaa yako au ndugu yako kwake ni sahihi yeye kuwa nalo hilo, lakini kwako wewe sio sahihi kuwa nalo. Kwa hiyo basi jipe furaha kwa kujifikiria wewe kama wewe, jilinganishe na wewe. Yaani cha msingi jilinganishe wewe uliyepita, wewe uliopo na wewe unayekuja. Mtu mwenye kukupa jukumu la furaha ni wewe mwenyewe. Mtu ambaye anaweza kujipa furaha ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakayelipwa, nilisema hapo awali, ili aje kukuletea wewe furaha. Furaha unaitengeneza wewe mwenyewe. Furaha unajipa wewe mwenyewe. Ndio maana Waswahili walisema raha jipe mwenyewe bwana, asikupe mtu yeyote. Wengine wakikupa, ukitaka wakupe furaha, watakupa kwa masimango, manyanyaso na kukunanga tu, kwamba yule bila mimi asingekuwa vile, yule bila msaada wangu asingepata furaha, bila mimi asingepata gari. Pambana mwenyewe, jipe furaha mwenyewe, tengeneza ratiba ya maisha yako yanayokupa furaha mwenyewe. Lakini pia jambo lingine, jipe muda. Muda hutibu. Hayo unayoyapitia yatakwisha tu, muda wake utafika ukomo. Hivyo basi usifikirie sana yanayokuumiza, usifikirie sana yanayokutesa, eti napitia katika mapito. Ndio ni mapito, ndio maana yakaitwa mapito, yatapita tu, hayatokaa muda wa kudumu kwako. Yangekuwa yanakaa muda wa kudumu hapo sawa, lakini Mungu yupo, atakusaidia na kukusimamia. Utajiondoa katika hayo wakati wake ukifika. Kama wewe leo hii unakula mlo mmoja kwa siku, jua kwamba upo wakati utakula milo mitatu kwa siku na milo ya starehe. Leo kama unajiona huna nguo za kuvaa, una suruali moja mwaka mzima, jua kwamba ipo siku utakuwa na duka la nguo ndani mwako, utavaa nguo za kila namna. Ni muda tu, na muda unahitaji process. Kwa hiyo jua kabisa mambo yako yanahitaji wakati. Pia jambo lingine, hakuna kitu kinachoumiza na kitu ambacho kinakosesha furaha kama kuwa na mawazo yaliyokithiri, mawazo yaliyozidi, ama wenzetu wanasema overthinking. Kwa hiyo usiwaze sana. Unapokuwa na muda mwingi wa kufikiria jambo kwa kiasi Kikubwa kwa muda mrefu, ndivyo hivyo furaha yako inavyopotea. Ili ujipe furaha, fanya jambo linalokukuta ni dogo kwanza, hata kama ni kubwa kiasi gani, liweke kiganjani, jua kwamba nina uwezo wa kulibeba, nina uwezo wa kulifanya. Akili yako itakapo relax, ndipo hapo mawazo yako yatakapofunguka, kwa sababu ubongo hautakuwa na kazi ya kuwaza vitu vitatu au viwili kwa wakati mmoja. Kitu cha kwanza utawaza jinsi gani ya kusolve tatizo, lakini kitu cha pili ubongo huo huo utawaza stress. Kwa hiyo sasa upe ubongo kazi moja tu, relax, alafu upe ubongo kazi ya kufikiria ni namna gani utajiengua kwenye hayo matatizo. Usifikirie sana kiasi kwamba unakosa hata muda wa kucheka na rafiki na ndugu au muda wa kufurahi wewe kama wewe. Fikiria kwamba ni namna gani naweza kutoka kwenye tatizo, lakini sio kila siku ukifikiria kwamba tatizo ni kubwa. Hakuna matatizo makubwa, sisi wenyewe ndio tunayafanya kuwa makubwa tu. Tatizo kubwa linapokuja, litengeneze kuwa dogo, lifanye kuwa rafiki, alafu hilo lifanye kuwa upenyo au njia. Sijui unanielewa vizuri. Lakini pia jambo la mwisho, tabasamu. Siku zote, nyakati zote, furahi. Siku zote, nyakati zote, tatizo lolote, mtu yeyote akikusema, jambo lolote likikukuta, wakati mgumu wowote unapokabiliana na wewe, tabasamu, furahi. Kwa nini nasema tabasamu? Ndiyo, machozi yako hayawezi kusuluhisha tatizo ulilonalo. Huzuni yako haiwezi kukufanya ukasuluhisha tatizo ulilonalo. Ila jipe furaha, jipe amani ndani yako, mshirikishe na Mungu mambo yako. Ukijipa amani, utajikuta unapata njia madhubuti za kumaliza tatizo lako. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo kila siku, kila saa, kila wakati, tabasamu na ndugu zako na rafiki zako. Unakuta mtu mwingine akipata matatizo, anakimbilia chumbani peke yake, anakaa anajifungia na milango siku nzima, wiki nzima, mwezi mzima, rafiki zake hawamuoni. Hapana, kaa na washauri wako wakubwa, jipe furaha na rafiki na ndugu na familia na mpenzi. Tabasamu kila wakati. Nashukuru sana, tulikuwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho dakika hizi chache. Nadhani umeweza kunielewa. Leo nimekupa mbinu bora za kujipa furaha wewe mwenyewe. Waswahili wanasema raha jipe mwenyewe bwana. Usisubiri ya kupewa, ya kupewa ina gharama, si ndio eh? Mimi ni Junior Jacob. Hii ilikuwa ni The Wisdom kutoka Matiya TV. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika kurasa zetu za YouTube ili upate habari moto moto na vipindi murua vinavyoendelea. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.